Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Kwamba tujitokeze katika masuala ya kitaifa. Nimesema kule kwenye wilaya, kutana na vijana nikasema kidogo, lakini na sisi wazazi pata nafasi niseme, kwa sababu chama kilikuja kufanya mikutano ya hadhara na mikutano ile ilikuwa inazungumzia swala la bandari, uwekezaji wa bandari. Inawezekana huko vijijini watu hawana shida hiyo ya bandari wala hawana habari nayo. Tuchukulie kwamba hawana habari nayo. Watu wanafikiria mambo ya pamba, wanafikiria ukulima, kilimo cha mazao yao mbalimbali, wanafikiria biashara zao, maisha yao, wanasema hiki kitu gani? Lakini wenzetu wanatengeneza siasa hapa. Kwa hiyo sisi lazima na sisi tutoke kama wazazi, tuache chama kinafanya, lakini sisi wazazi tumechukua nafasi gani? Wazazi ngazi ya mkoa tumechukua nafasi gani sisi kama wazazi leo hapa? Tumesema nini? Tukisema tunamsaidia rais, maana yake tunamsaidia kwa vitendo. Tunakisaidia chama chetu, tunakisaidia chama cha kwa vitendo. Hatuwezi tukakaa tukasema bwana chama kishasema, hapana. Na sisi to take action. Tutoke tukafanye mambo mazuri ya kukisemea chama chetu. Jambo lingine narudia kusema hapa kwamba rais wetu hakuingia katika uchaguzi. Rais wetu ameingia kikatiba baada ya msiba ambao tumepata. Kwa hiyo makamu wa rais akawa rais. Amekwenda kikatiba, rais wa kikatiba, kwa sababu alipigwa kura bungeni na wawakilishi pale. Wabunge wale ni wawakilishi wetu, wanatuwakilisha sisi wananchi. Kwa hiyo wakampigia kura rais pale kumthibitisha kwa rais wa nchi. Kwa hiyo maeneo mengi rais wetu huku hajapita kuomba kura. Lazima tumsemee sisi rais kila mahala. Tukipata nafasi tumzungumzie vizuri, tumzungumzie sifa zake, lakini pia tuzungumzie sifa zake zinaendana na kazi kubwa ambazo anazifanya na kazi yenyewe utekelezaji wetu wa ilani. Nataka niwaambie ndugu viongozi, rais wetu amefanya kazi kubwa sana, na rais anafanya kitu ama anafanya kazi kwa haki lillahi. Hafanyi kazi kwa sababu labda anataka sifa, hafanyi kazi kwa sababu anataka kitu fulani, anataka kuona mafanikio ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anafanya kazi kubwa sana, na wanawake wanaweza. Manake mwanzo watu walidhani hatoweza, lakini mambo anayafanya huwezi kuamini, mambo ya ajabu kabisa. Kwa muda mfupi miradi inakwenda, fedha nyingi. Sasa hivi leo wabunge wanatamba na kuambia, nimefanya kazi hapa jimboni, nimesimamia mpaka change imebaki. Change imebaki au fedha nyingi zimekuja? CCM oye!
Hasa ya kwangu, hata yeye mwenyewe huwa akisimama anajivunia jumuiya yangu. Kwa kweli niseme kweli, huwa anasema kabisa najivunia jumuiya ya wazazi, iko moto moto kabisa. Kwa hiyo hilo mimi niseme mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ametushika vizuri, pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunaye mwenezi wetu. Huyu ni mwenezi, ni mgeni kwa mkoa, lakini ni mwenezi ambaye tulikuwa naye wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri. Mimi niseme tu kwamba tunawashukuru nyinyi makao makuu kwa kutuletea jembe. Anaendelea kufanya kazi na sio jembe katapila, maana yenyewe inakata inapita. CCM oye! Kwa hiyo chama kiko vizuri kwa kweli na jumuiya, lakini pia nisite kusema au nisije nikaliacha, chama chetu au jumuiya yetu inashirikiana vizuri na serikali. Mkuu wetu wa mkoa ametushika vizuri katika jumuiya yetu. Hata tukiwa tuna shida, mimi niseme Mneki mbele yako, mimi nikiwa nina shida huwa ninaenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa. RC wetu Peter Serukamba anatusaidia pale ambapo kabisa anaona hapa kuna tatizo, anatusaidia. Hata kama sisi jumuiya hatuna usafiri wa kusema kwamba usafiri jumuiya ina usafiri. Ninashukuru Mungu, kamati yangu mimi ya utekelezaji naweza nikasema iko vizuri. Kwa hiyo tukiwa tuna shida usafiri wanashughulika nao. Lakini kama tumebanwa na kamati labda imebanwa wajumbe, lakini RC wetu huwa anatushika mkono, anatusaidia na kuhakikisha jumuiya yetu inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Singida iko vizuri kuanzia chama mpaka serikali.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.